Mungu anasema kupitia malaika wake wakasema, fabasharnaha, tukampa habari njema bi Ishaqa, kwamba mama we utapata mtoto na jina lake Ishaqa. Wa min warai Ishaqa, na baada ya huyo mtoto Ishaqa, Yaquba, utapata mjukuu anayeitwa Yaqubu. Ai basharatiha almalaikatu, malaika walimpa habari njema. Basharatiha almalaikatu biishaqa waladan laha, kwamba atakuwa mtoto wake. Wayaatihi, na kutokea kwa Ishaqa, atakuja kupitia Ishaqa mauludun, mtoto huwa Yaqubu, mtoto huyo ni Yaqubu. Ibnan liwaladiha, atakuwa mtoto wa mwanawe Ishaqa. Tumefahamiana. Habari hizi kwa mama Sara ni habari njema sana, ni habari za kufurahisha sana, kwa sababu ndiyo mama aliyokaa muda mrefu na mumewe hawakukirimiwa kupata mtoto. Hata pale alipopata zawadi ya kupewa na mfalme wa Misri, Mama Hajar akaona kwa hali hii inavyoelekea, mimi ndiyo sina uzazi, kwa hivyo mume wangu huyu mjakazi nakupa wewe, mfanye suria, huenda Mwenyezi Mungu akatukirimu mtoto. Naam, zawadi ikapokelewa, ikatumiliwa vile inavyostahiki. Mungu akaleta neema zake. Mama Hajar akajihisi ujauzito, na mama huyu Sara alipogundua kwamba mama Hajar kashakuwa mjamzito, ujana kike sasa ukaanza kumtafuna tena. Yeye kaja mara moja tu kashapata ujauzito. Na wanasema waandishi wa vitabu vya sira, hata lile fungatumbo Mama Hajara ndiyo alikuwa wa mwanzo kulifunga katika kuficha ujauzito wake, kumficha mke mwenziwe Mama Sara. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo ilipokuja habari kwamba na yeye atapata mtoto, kwa mama lilikuwa hii ni furaha kubwa mno kabisa, kwamba atapata mtoto kama alivyopata Hajar, akafurahi sana. Fabasharnaha biishaqa wa min waraihi Yaquba wa min warai Ishaqa Yaquba. Qalat, mama akasema, ya wailata, ndiyo ya wailata Ya wailata, hiyo ajabu ajabu, aalidu, hivi kweli mimi Sara nizae, wa ana ajuzun, hali ya kuwa mimi nishakuwa kikongwe, wa hadha baali shaikha, na huyu mume wangu mtu mzima. Mume wakati huo yasemekana ana miaka 120, mke ana miaka kama 90. Aalidu, kweli mimi nitazaa, wa ana ajuzun wa hadha baali shaikha. Ay qalat Sara mutaajibatan, kwa mshangao, ya lahafi wa ya ajabi, e ajabu yangu, aalidu wa ana mraatun musinna, nizae nikiwa mwanamke mwenye miaka mingi. Wa hadha zauji Ibrahimu shaykhun harimun aiwa fakaifa yaatina alwaladu, huyu mtoto mwenyewe anakujaje kwetu? Mtoto ziko sababu zake zinazopelekea watu kupata mtoto. Hali yangu na hali ya mume wangu Si hali tena ya mimi na yeye kupata mtoto, anasema Mama Hajara kwa mshangao. Tunakwenda pamoja eh? Tayib. Qalat ya wailati aalidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha. Anasema maneno haya, inna hadha, hakika ya hili linalozungumzwa la kupata mtoto sisi, la shay'un ajib, hili ni jambo la ajabu, sio jambo la kawaida. La shay'un ajib, hili ni jambo la ajabu. Ai inna hadha al-amra la shay'un gharibun, hili ni jambo geni. Lam tajri bihi al-ada, kawaida haiko hivyo. Qala Mujahid, Mujahidi anasema kanat yauma idhin, alikuwa mama huyu siku hii ibnata 99 sana, alikuwa na miaka 99 na miaka 99. Wa Ibrahim, na Ibrahim ibna 120 sana, alikuwa na miaka 120. Kwa hivyo mume kamzidi mkewe miaka mingapi? Na 30, 21, Kamzidi miaka 21. Na ndoa hasa ili iwe na utulivu, iwe yenye amani, kwa sehemu kubwa mume awe amemzidi kidogo miaka yule mke, ili mke anapofanya utoto yule mume kidogo awe akili zake zimeshatulia. Tumefahamiana? Usichukulie ile ndoa ya Bwana Mtume na Mama Khadija, ile ni ya kesi maalum, lakini Mtume mwenyewe ametuhimiza tuoe wanawake vichanga vichanga. Akataja ziko sifa nyingi kwa wanawake vichanga vichanga, vina joto, vizazi. Fa inni mubahi bikumul umama yaumal qiyama, nitakuja kujifahari kupitia nyinyi kwa kuzaa nyinyi watoto wengi, nitakuwa siku ya kiyama na umma mwingi. Kwa hivyo Mtume katuhimiza tuoe sana wanawake wadogo wadogo. Kuna siri nyingi. Mwanamke akiwa mdogo, maana yake baada ya kule ulikomchukua, ndani ya kichwa chake hamna mawazo na ulezi wa mtu mwingine. Kwa hivyo kama kuna lolote la makosa, ni wewe mume ndio utakayelirekebisha. Lakini ukimuoa mke kashaolewa mara mbili mara tatu, kila mmoja kashatia chake kwa mwanamke yule, kuna tabu sana kujaribu kumrekebisha mpaka aje kusimama katika mwenendo unaoutaka wewe. Na ndiyo maana mara nyingi ndoa hizi za kuoa wake watu wazima wazima zinakuwa hazina muda, kwa sababu yule mke ana tabia tano sita kashazichukua kwa waume wengine tofauti. Kuja kukaa naye wewe linakuwa tatizo la kwanza. La pili, katika hawa waume watatu wanne, maana yake huyu mke huyu atakuwa na sifa ya hisia, atakuwa ana rekodi baina ya Juma, Suleimani na Omar. Ni upi hasa mimi nilipokuwa naye nilikuwa naamini kwamba leo nimekutana na mume wangu. Unaweza ukenda ukaoa mahala, siku ya kukutana na mama watoto anajionea tabu hasa, anaweza akakuachia shamba palilia mwenyewe. Umefahamu maana yake? Huna chochote unacho. Lakini ukichukua kitoto kichanga, ikiwa wewe ndio mzuri ndo utakuwa hivyo, yeye hajui mwingine. Ukiwa wewe ndio mbaya ndo itakuwa hivyo, Yeye hamjui mwingine, kwa hivyo utakuwa ni wewe.
Allah
Ushafahamu eh? Lakini kuchukua shekhe kashaolewa wake waume watatu wanne, unakwenda na we kuingia katika hisabu tu, sio aghalabia tena wewe mke mume wanne watano kwamba ndio utakaa naye huyo mke mpaka mmalizane, kwa sababu ana vipimo. Ushafahamu?
Sikuchengera tena.
Nadhani hapo nimefahamika eh? Ehe. Basi hapa Ibrahima alizidi mkewe hiyo miaka 21. Bwana Mtume sallama alimzidi mama Aisha miaka mingi sana, zaidi ya 40 eh? Alimzidi mama Aisha miaka mingapi? 50. Lakini leo ukionekana unakwenda kuposa shaharani kimwari cha mtu, wasema we mzee una wazimu eh? Na huyo anayekwenda kuposwa ataanza kusema hivyo hivyo, ujana wako umetumia na nani, mie nje kukaa eda. Lakini wallahi thumma wallahi, mimi nawaambia akina mama, taarifa ziwafike, hakuna ndoa nzuri kuliko kuolewa na mume ambaye amemzidi umri. Shafahamu? Ehe, na kama hujaoa, kumuoa mke aliyokwisha kuolewa alafu akazaa, wewe ndio kwanza unaoa, hata kama una miaka 40 wewe, yeye ana miaka 18, lakini kashaolewa kashazaa, katika ndoa kwa wewe huyo, wewe utakuwa mdogo, yeye atakuwa mjuzi zaidi kuliko wewe. Shafahamu? Tayib. Anasema Mwenyezi Mungu, qalat ya wailati, alisema mama, hiyo ajabu yangu, aalidu, hivi kweli mimi nizae, wa ana ajuzun, hali ya kuwa mimi mwenyewe ni kikongwe, wa hadha bali shaikha, na mume wangu mtu mzima, inna hadha la shay'un ajibun, kama hili litatokea, hili siyo jambo la kawaida, ni jambo la ajabu. Qalu, wale malaika wakamwambia mama Sara, ataajabina min amri llahi, wewe unashangaa na unaona ajabu juu ya uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Aliyetaka uzae katika umri huo ni Allah tabaraka wa taala. Kwa maana hiyo, hilo sio jambo la kulionea ajabu. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Maneno kama haya aliyasema Mama Mariam alipoambiwa kwamba mimi ni mjumbe wa Mola wako, amenipeleka kwako, liahaba laki ghulaman zakia. Qalat, mama anauliza, anna yakunu li waladun, vipi nipate mtoto? Walam yamsasni basharun, mimi sijapata kuolewa nikafanya yale yanayopelekea kupata mtoto. Sio hivyo tu, walam akubaghia, mimi sijapatapo kufanya uchafu wowote ambao wakati mwingine nao husababisha mtu kupata mtoto hata kama sio katika njia za haki. Malaika wanasema kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyinun, ameshahukumu Mola wako na hilo kwake anasema ni jepesi, anachokitaka walinaj'alahu ayatan linnas wa kana amran maqdhiya, hili lishahukumiwa, utapata mtoto hata kama bado hujaolewa na hujakutana na yoyote. Malaika wanamwambia hapa Mama Sara, qalu ataajabina min amri llahi, kama kwamba istifahamu hii unashangaa Unaona ajabu? Usione ajabu kuhusiana na amri ya Mwenyezi Mungu. Ai ataajabina min qudratillahi wa hikmatihi fi khalqi alwaladi, katika kumuumba mtoto, min zaujaini, kutokana na bibi na bwana, haramaini, ambao tayari washakuwa vizee. Kuna dawa moja kwamba mtu kama hajapata mtoto, miaka 10 imepita toka kaoa mkewe wa mwanzo, njia nyingine ya kupata mtoto aoe mke mwingine. Akioa mke mwingine, yule mke wa mwanzo kama ataridhika mumewe kuoa, basi kama Mwenyezi Mungu atamkirimu yule mke wa pili, na huyu mke wa mwanzo inakuwa dawa ya kumfungua kuzaa. Hilo sisi tumelishuhudia wakia kabisa katika familia yetu. Shafahamu eh? Dawa kubwa sana hiyo, kwamba mtu kakaa na mkewe miaka 8, 9, ishara hakuna. Wataalamu wakati mwingine husema mdudu wa huyu hana mkia, wengine wanasema miguu yake mibovu, haendi kwa spidi. Hayo yote wanayasema wataalamu wa kidunia, ni haki yao kusema na kuwaamini pia, lakini bado wasikukatishe tamaa kama wakisema hivyo kwamba wewe ndio hutapata mtoto, na kwamba ukija ukamuona mkeo anatapika ukaanza umeniendea kinyume wewe. Kwa nini? Madaktari walisema wadudu wangu hawana mkia. Mshafahamu eh? Isiwe ugomvi huo. Inawezekana hao waliowaona wao katika vyombo vyao ndio hao waliokuwa hawana mikia, lakini kuna mwingine Mwenyezi Mungu alimhifadhi, ndio huyo alioingia tumboni mwenye mkia na miguu. Mfahamu? Wanaitwaje wale? Spams. Tayib, huyo mwanadamu hizo jeuri zake alizonazo, lakini ukimwangalia huko anakotoka, aibu hata kusema mbele za watu hivyo, wallahi alazim, aibu hata kusema. Basi mwalimu, ukitaka umuone mwanadamu kumbe yuko mbende mbende, yuko mbende mbende, Mungu akutihani kwenda kukikosha kitoto kichanga kilichozaliwa kabla ya muda wake, labda kama kimezaliwa miezi 4, sawa sawa na kiguruguru tu, yani ni sawa sawa na vile kiguru yule karabaka, sijui mnamuita yule, yani kama vile tu, kama kidudu tu fulani hivi, wallahi kijusi vile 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 mwanadamu kwa anakotokea, wallahi lazim, kasoro hana mkia tu, lakini kama kijusi vile. Kitoto kichanga kile kilichokuwa hakijazaliwa katika muda wake, ukikiona ndio unakwenda kukitengeneza. Subhanallah, nasema huyu ndo anakuja kuwa jeuri huyu na kumdharau aliyomuumba huyu. Sisi lolote si chochote, Mungu tu mwenye atu. Tayib, inna hadha la shay'un ajibun. Qalu, wakasema malaika, ataajabina min amri llahi, unaona ajabu kuhusiana na uwezo wa Mungu. Ataajabina min qudrati llahi wa hikmatihi, unashangaa kudura ya Mwenyezi Mungu na hikma zake. Anaendelea kusema rahmatullahi, hichi kinachotokea kwenu ni rehma za Mwenyezi Mungu. Wa barakatuhu, hichi kinachotokea kwenu ni baraka zake Mwenyezi Mungu. Alaikum, juu lenu, ahlal baiti, enyi watu wa nyumba ya Ibrahim. Hizi ni rehma tu, hizi ni baraka tu. Innahu, yeye Allah subhanahu wa ta'ala, hamidun, yeye anastahiki kushukuriwa. Hamidun, anastahiki kushukuriwa. Hamidun bimaana mahmudun, anastahiki kushukuriwa. Majidun, na yeye ni mtukufu anayestahiki kutukuzwa.
anayestahiki kumajidiwa. Tayib,